Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Gwiji Cristiano Ronaldo sasa amefunga magoli 410 tangu afikishe miaka 30. Idadi hiyo ni kubwa zaidi kwa mshambuliaji kuliko mshambuliaji mwingine yeyote kwenye historia ya soka. Erling Haaland sasa pia amehusika kwenye magoli 20 katika michezo 18 ya Ligi Kuu Premier League, akifunga magoli 15 na kupiga asisti 5. Vile vile katika michezo 15 ambayo Liverpool wameshinda kati ya 17 kwenye dimba lao la nyumbani Anfield msimu huu, wamefanikiwa kufunga magoli takribani 2 dhidi ya wapinzani kila mchezo. Hii inaitwa njoo kwa tahadhari dimbani Anfield. Na kinda Jude Bellingham sasa amefunga magoli mengi na Real Madrid 20 kwenye michezo 29, idadi sawa na mkongwe David Beckham ambaye yeye alifunga idadi hiyo pia, lakini kwa kutumia michezo 155. Pia namba za star Vinicius Junior kwenye michezo yake 6 iliyopita na Real Madrid, amefanikiwa kufunga hat-trick dhidi ya Barcelona, akishindwa kufunga goli dhidi ya Atletico Madrid, akifunga goli moja dhidi ya Almeria, goli moja dhidi ya Las Palmas, akipiga asisti dhidi ya Getafe na akifunga goli na kupiga asisti dhidi ya Girona. Pia Manchester United haijawahi kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Premier League mwezi Februari tangu mwaka 2018. Katika michezo 24 wamefanikiwa kushinda michezo 15 wakidraw michezo 9. Vile vile akiwa na umri wa miaka 21 na siku 7, mshambuliaji wa Manchester United Rasmus Højlund anakuwa mchezaji wa pili mdogo kabisa kufunga goli kwenye michezo mitano mfululizo ya Ligi Kuu Premier League, akiwa nyuma ya mkongwe Nicolas Anelka kutoka Arsenal ambaye alifanya hivyo mwezi Novemba 1998 akiwa na umri wa miaka 19 na siku 239. Vile vile gwiji Cristiano Ronaldo sasa amefunga goli katika kila kalenda ya mwaka tangu mwaka 2002 hadi sasa 2024, ukiwa ni msururu mrefu kabisa wa kiufungaji kwa ufungaji wake. Na winga machachari Kylian Mbappe sasa amefunga idadi sawa ya magoli kwenye UEFA Champions League sawa na Mohamed Salah na Didier Drogba, wote wakiwa na magoli 44 kila mmoja. Ila Mbappe ndo kwanza ana miaka 25, tutegemee mengi zaidi kwake. Na gwiji Lionel Messi anabakia mchezaji pekee kwenye historia ya soka kuhusika katika magoli 50 kwenye michezo ya fainali, akicheza fainali 48, akifunga magoli 35, akipiga asisti 15, akifunga goli na kuhusika kwenye asisti kwa jumla magoli 50. Hakuna mchezaji mwingine aliye na uhusikaji magoli zaidi ya 40 kwenye michezo ya fainali. Na nikukumbushe tu ni kwamba Harry Kane hajawahi kushinda kombe ngazi ya klabu, na winga Kingsley Coman hajawahi kumaliza msimu bila kombe. Tutegemee lolote linaweza likatokea msimu huu katika rekodi hizo za mastaa hao wawili wakubwa. Na Bayer Leverkusen sasa wameifikia rekodi ya Bayern Munich ya kucheza michezo mingi zaidi katika mashindano yote bila kupoteza mchezo, wakicheza michezo 32, wakishinda michezo 28, wakitoka sare michezo 4 wakiwa hawajapoteza, wakifunga magoli 95 na wakifungwa magoli 23. Na Chelsea ndio timu pekee iliyomfunga Pep Guardiola mabao mengi kwenye ligi kuu msimu huu wa 2023-24 ikimfunga magoli 5. Na rekodi ya Manchester United dhidi ya vilabu vilivyopanda daraja chini ya kocha Erik ten Hag kwenye michezo 10 wamefanikiwa kushinda michezo yote 10, ikiwa ni rekodi nzuri kabisa kwao mashetani wekundu hao.
Na Mason Holgate ameadhibiwa kadi nyekundu mara mbili katika michezo yake sita iliyopita ya Ligi Kuu Premier League, na hakuna mchezaji mwingine aliyetolewa kwa kadi nyekundu nyingi zaidi yake tangu mwanzoni mwa msimu wa 2021-22 akifanya hivyo mara tatu. Na vigogo Bayern Munich sasa wamepoteza michezo saba kiujumla msimu huu, huku kipigo dhidi ya Bayer Leverkusen kikiwa kimekuwa cha 11 kwenye michezo yao 44 chini ya utawala wa Thomas Tuchel. Vilevile kocha Pep Guardiola ndiye kocha wa mwisho wa Bayern Munich kuifundisha klabu hiyo kwa misimu miwili mizima. Mpaka sasa the Bavarians hao washaajiri makocha sita tofauti tangu mtaalamu huyo wa Kihispania aondoke mwezi Juni 2016. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.